Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Ya Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Ah, sio. Hapo mkuu hapo unasemaje wewe kama shabiki wa Yanga kwa maneno anayosema Big hapo?
Bado wako katika zama za kizamani, wanategemea uchawi.
Toa sauti kidogo. Anasabiki pale anasema Karoge, amemchoka Kamara.
Kalokeza mpira na uchawi wapi na wapi?
Au sio?
Ndio maana tunawashinda kila siku, tunawapiga tunavyotaka.
Ndio maana mnapiga magoli.
Sasa tunatafuta wachezaji wazuri au tunatafuta wachawi wazuri?
Au sio? Mnapiga
Na mchawi mzuri, ukimchukua mchawi mzuri, ukichukua mchawi mwingine, mchawi wa mwaka jana hujamalizana naye, yule mchawi naye anatumia ndumba na kulogeni tena nyinyi.
ndumba.
Yaani kila siku tutakuwa tunawapiga.
Kwa habari ile ya kusema Kamara anauza mechi kwa Yanga vipi hapo naonaje?
Kamara kuuza mechi kwa Yanga? Kwani Yanga na Simba wenye hela nani?
Wenye hela. Kwa takwimu mimi kama mwandishi ya mode
Si ndio ana tajiri mkubwa Afrika.
ndio.
Tena tajiri mtoto.
Ndio.
Sema mtu wao baili.
Ehe.
Yule Muhindi sio zao tuna Mwarabu.
Ndio.
Sawa, sisi tunatumia.
Kwa Mwarabu na Muhindi hapo, Muhindi anazijua hela.
Nani kudanganya, wataumia.
Ya habari ya
Yaani wataumia mpaka wapate mwekezaji Mwarabu. Wewe unasikia mpira wa Uarabuni sasa hivi unavyoendelea?
sasa ndio.
Wewe umesikia lini mpira wa India ukaendelea?
Au haujaendelea mpaka
Yaani hao maziro ndio maana tunaita makolo. Yaani hao ni koloni letu. Unaona, tutakuwa tunajipigia tunavyotaka yani.
Ona hizi ni tambo za mashabiki tukiwa Kalembo, mashabiki wa Simba na Yanga. Huyu ni braza wa Yanga ambaye hapa Kalembo anafahamika sana kwa jina la kuwasumbua wale mashabiki wa Simba. Anasema ataendelea kuwapiga na kuwaweka kama wapenzi wake, yani atakawaweka kama ni mpaka atoke Muhindi.
Mpaka atoke Muhindi kwao waje
Kuna mwingine tena ni hoteli. Yeah, okay. Karibu sana tena mkuu. Kwa sababu gani? Kwa jinsi tunavyozunguka mitaani, kwa watu ambao wanajua mpira, wachambuzi wetu wa kitaani, ndio maana tumefika hapa Kalembo Fabidigo TV ili tuwarudie nyinyi na tukuwasikiliza maneno yenu. Kama alivyosema ndugu yako pale wa Simba, anasema kufeli kwao kwa sababu ya viongozi. Je, wewe unasemaje?
Yaani iko hivi, ndio maana tunatanguliza jina la makolo kwa sababu hawajielewi.
Ndio.
Yaani hata wanachokitaka Simba sasa hivi hakijulikani.
Ndio.
Wanataka timu, wanataka makombe, wanataka viongozi, wanataka wachezaji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani hawajui wanachotaka nini.
Ndio.
Yaani hata ukirudi tena ukimuuliza hajui anachotaka. Amesema Mo aondoe viongozi wote. Sawa? Je, anamuuliza swali, usajili unaonaje? Usajili unaendelea vizuri. Sasa waliosajili ndio wale ambao wabovu ndio wanataka waondoke. Sasa yaani hawaelewi wanachosema nini.
Yeah.
Yaani inatakiwa wawe na hichi kimoja wanachosema cha kupata. Sisi wakati tunahangaika tukasema hapa sisi lazima tuwe na mfumo. Unaona? Tukamuondoa kiongozi ambaye bado anahitajika. Unaona? Tulikuwa naye kwenye shida, mshindo. Unaona? Lakini kwa sababu tunajua mpira unachezwa vipi sasa hivi, tukawachukua watu wa mpira ambao watoto waweka uwanjani wanaweza kucheza mpira. Wao wakasema tumechagua wauni. Unaona?
Ndio.
Yaani ni kauli ambazo huwa zinawarudia wenyewe.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Wanasema kwamba Yanga wamechagua wauni.
Ndio. Ndio.
Sasa wauni wamewaona?
Ndio.
Sasa wao viongozi wao wenye heshima, mbona wanawavunjia heshima?
Sasa hivi wanasema Mangungu hakuna kitu, sijui nini, mambo mengi.
Ina maana wanawavunjia heshima.
Yeah.
Sio wauni wale.
Yeah.
Watu wenye heshima zao wao wanawavunjia. Sasa hii ni lazi na laana.
Heshima. So unasemaje yani kwamba yani hawezi kuwakamata nyinyi mwaka huu?
Mara yao ya kutamba ya mwisho alikuja na jeneza.
Yeah.
Sawa?
Mwaka gani?
Kumbuki mwaka ule kuja na jeneza wakamtoa mtu mmoja wakasema Yanga marehemu kazaliwa mwaka 35 na kapa katoa wakfu wake kafungwa goli mbili pale uwanjani. Marehemu Yanga.
Hizo yeah, kama unavyosikia.
Huo mtania Mungu na kufuru.
Yeah, ni kweli.
Sasa ile lazi itaendelea kuwatafuna mpaka watakapokuwa na akili ya kuelewa kwamba kumbe sisi kweli.
Hiyo kumbe Yanga, kumbe laana ya Simba ni pale walipochonga jeneza na kuwatania wenzao kwamba alizaliwa mwaka kifo ambacho Mungu alikiweka kama adhabu.
Pale kuja na jeneza naenda kuwatania kwa kifo, unacheza na kifo. Sasa wanakufa wao.
Asante sana Fabidigo TV, kama mlivyosikia, na hawa ni wachambuzi wetu na wanaojua mpira muda wote.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.